Na maandalizi kwa ajili ya mbio za nusu marathon yajulikanayo kama ASAS Half Marathon 2021 yamekamilika na faida itakayopatikana katika mbio hizo itatumika kutunisha mfuko dhidi ya maambukizi ya ugonjwa wa Uviko 19 mkoani Iringa. Mbio hizo zinatarajiwa kufanyika Jumamosi kesho mkoani Iringa, na mshindi wa mashindano hayo ataondoka na ng'ombe mkubwa wa maziwa. Tujiunge na mwandishi wetu kwa taarifa zaidi. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari mkoani Iringa, mmoja wa waratibu wa mbio hizo za nusu marathon 2021 Steve Magombeka amesema kuwa moja ya malengo makuu ya mbio hizo za kilomita 21 ni kuchangia juhudi za serikali katika kupambana na uviko mkoani Iringa, ikiwa ni pamoja na kununua vifaa tiba.
Hiyo hii hasa ni kwa sababu ya kuweza kuchangia serikali, kuchangia wilaya na mkoa, kuchangia wananchi kuweza kujikinga na gonjwa hili la COVID-19. Katika kutoa vile vitendea kazi vya kuweza kujitakasa mikono na vile vile kupata mask, barakoa, na vile vile kuna uhitaji mkubwa katika hospitali ya mkoa kwa masuala ya zile mashine za upumuaji. Kwa hiyo tunafanya hii, dhumuni kubwa hasa ni kuweza kuwasaidia ndugu zetu ambao pengine wale ambao walishapata maambukizi ya COVID-19 na wale ambao bado hatujapata, basi tuweze kupata nafasi ya kujikinga kwa namna moja ama nyingine.
Mkuu wa wilaya ya Iringa Mohamed Moyo, ambaye pia ni mgeni rasmi katika mbio hizo, amesema kuwa serikali imeshatoa masharti ya kufuata kwa waandaji wa mbio hizo.
Imeelekeza mambo ambayo waandaaji wanatakiwa wayafanye. Kwa hiyo kwenye starting point, kwa maana pale Samora Stadium, tutataka wenzetu na pamoja sasa na serikali kwamba kuhakikisha kwamba eneo lile maelekezo yote ya afya yanazingatiwa, kwa maana watu ambao watashiriki pale wakiingia pale kwanza watapimwa
Kwa upande wao, baadhi ya watu waliojiandikisha kushiriki mbio hizo wamekuwa na haya ya kusema.
Kwanza mimi nimekuja kuchukua ng'ombe na kuondoka naye. Sipatishi, lakini nawaambia tu kweli, kwa heshima ya ASAS na mabalozi wa ASAS tutahakikisha ng'ombe tunaondoka naye. Iringa waweze kujitokeza kushiriki kwa dhati kama ambavyo wamekuwa wakijiandikisha kwa wingi, wasikose siku hiyo, asipatikane mtu akupata udhuru wowote, aje, kwa maana hii ni historia. Kama ambavyo tuliweza kuandika historia ya kutoka Iringa kwa miguu mpaka hapa tukiwa tuna.
joto lao.
Mimi si msemaji sana kwa hayo, nashukuru, lakini pia tuko pamoja na wasi pia wana Iringa kwa kitu kama hichi kuja nyumbani, mshiriki kwa wingi hiyo siku tarehe 7, tufurahi pamoja katika mashindano haya ya ASAS Half Marathon.
Kutoka mkoani Iringa, ni mimi mwanamchezo wako Friday Simbaya.